Ratiba ya ligi kuu vipi? Mtulie. Bana, sawa. Ratiba ya ligi kuu imetoka siku ya leo na tayari watu washakwenda kufahamu kwamba nani na nani wataanza. Sasa kwa hapa Tabora tunafahamu kuna timu ama timu ambao ni wawakilishi kutoka mkoa huu hapa ni Tabora United, ambapo siku ya tarehe 18 watakuwa dimbani dhidi ya Simba katika uwanja wa KMC, kwa sababu uwanja ambao Simba watakuwa wanatumia uwanja wa nyumbani utakuwa ni uwanja wa KMC. Sasa nazungumza na wadau hapa kuzungumza kuhusiana na klabu yao ya Tabora United. Mchezo wa kwanza tarehe 18 wanakipiga dhidi ya Simba pale katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, jiji la raha na karaha. Bwana Faza, habari yako?
Nzuri, habari ya wewe?
Safi, mzima upo?
Mzima upo?
Wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Walinazi au Bwana Amiri.
Walinazi. Bwana, ratiba imetoka. Game ya kwanza Tabora United ni dhidi ya Simba. Hii umeipokeaje? Na ukiwa kama mdau na mkazi pia wa Tabora na bila shaka pia ni mshabiki wa klabu ya Tabora United.
Sasa hii mmeipokea kwa majozi kwa sababu Tabora bado mpaka muda huu hatujajua kikosi. Umenielewa? Hatujui kikosi kiko vizuri kama cha mwanzo au hichi. Wameingiza maingizo mapya. Umenielewa? Alafu na hapo kuna kitu nataka nikilaumu mimi, chama cha mpira cha Tabora hakiweki wazi. Timu iko halmashauri, timu iko kwa mtu. Kama iko halmashauri itahitaji kuwachangia wadau, tuchangie hela. Hawaweki wazi. Ndio tatizo lilokuwepo hilo.
Na pengine unatazama labda katika mchezo huo wa kwanza. Mpaka sasa hivi umesema yes of course wachezaji hawajatambulishwa. Kuna kitu gani ambacho kinakujia akilini yani katika mchezo wenyewe Tabora dhidi ya Simba, mchezo wa kwanza tu? Msimu uliopita mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Azam FC.
Sawa, sahihi. Huu mchezo wa kwanza ni ngumu kumeza hii. Hatujui, lakini kushinda sisi haiwezekani kwa sababu kikosi chetu bado kichanga. Hii si msimu wa pili. Simba wako vizuri. Nadhani jana wamewaona Simba wana damu changa na jana wamefungiwa kiuzoefu. Simba ni wazuri. Ila kwa sisi kushinda hicho kitu hakiwezekani. Labda sare.
Wanataja wakina Jesus Ducapel Moloko, wanataja wakina Makambo, wanataja wakina Yacouba Songne kuwa ni nyota ambao wamejiunga na klabu ya Tabora United. Una wasiwasi gani bana kuelekea mchezo wa Simba mwana Tabora wewe?
Abana, yale ni makapi. Yaani ukiona mtu katoka Yanga kaja timu ya Tabora, yule kapungua kiwango. Hawezi kuwa kwenye ubora akatoka Yanga na Simba akaja kwetu Tabora. Umeelewa? Ukiona mtu katoka kwanza vile ni virusi, atakuwa tusajili wachezaji wetu kama mwanzo jinsi ilivyokuwa. Hawa kina Shimbe walikuwa wanaingia sabu. Timu ya Tabora ilikuwa na watu kutoka Kongo wazuri, kocha mzuri. Lakini sasa halmashauri
Lakini mwisho siku kwa jinsi ambavyo naona mwenendo wa Tabora, msimu unaofuata unaweka katika nafasi ipi hasa ya kiushindani?
Tabora kwenye kuishindana, mimi nasema labda 10 bora, lakini kusema kwamba watakuwa hata Big Four haiwezekani. Ngumu sana kwa sababu yani wanaficha, wako kisiasa, wako kimpira. Tungeulisha mambo kama ya Lawrence Gama, mpira ungeendelea hapa na vipaji vipo, lakini tuko kisiasa, hatuko kimpira. Gama alikuwa hayuko kisiasa. Na mimi nilikuwa ushauri wangu tungepata mtu kama Gama kwa Tanzania, wale wanahitajika kuwa marais wa mpira, sababu kafanya vitu vikubwa, kapandisha timu karibia 2 ligi kuu. Kwa hiyo kumpata kama Gama ngumu yani.
Bana, shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Mzee. Bana anko vipi bana?
Fresh.
Uzima upo?
Wa kutosha.
Uzima wa kutosha kabisa.
Wa kutosha kabisa. Kabisa kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi Simba Sport.
Sasa leo tunazungumzia Tabora. Sio kwa Tabora bwana. Au unairuka timu yako?
Siwezi kuiruka.
Timu yako nyumbani kabisa.
Timu ya nyumbani na ni mkoa wetu wenyewe.
Sasa mechi ya kwanza Tabora United anacheza na Simba. Ratiba imeshatoka. Hii inakujengea picha gani kwa klabu ya Tabora United ambao wamekuwa nyuma sana mpaka dakika za hivi za jioni ndo wanakuja kumeza mambo yao, kwa maana wanalipa madeni, ndo tunaanza kusikia usajili wa wachezaji mpaka leo tarehe 9 wanazungumzia 10 kuitafuta na mechi tarehe 18, wana siku takriban 7 za kujiandaa kuelekea mchezo huo. Kuna kipi hasa ambacho kinakuijia kichwani kwako kama mwana Tabora na mshabiki wa klabu ya Tabora United?
Yaani mimi kama mkazi wa Tabora, kwanza nasikitika kulingana na uongozi wa mkoa wa Tabora, chama cha mpira. Mpaka hivi sasa tunasikia tu Tabora wapo wapo, ila wachezaji hatujawaona wala hatujafanyaje.
Tunasikia kwamba kuna kina Makambo mara Bernard Morrison, mpaka hivi sasa tunasikia tu kwa majina majina, lakini hatujaona kwa vitendo. Unaona? Alafu cha maajabu juzi juzi tu hapa muhusika wa kituo, sijui mlezi wa kituo na ni wa timu ya Tabora ambaye ndio mkuu wetu wa kituo hapa, alidai kwamba timu yetu bado inadaiwa madeni. Kwa hiyo endapo itakapokuwa imerekebisha yale madeni mpaka kufikia Ijumaa, basi yale madeni watakapokuwa wameyamaliza, basi timu yetu itajulishwa kama itakuwa imesajili au namna gani. Unaona?
Madeni washamaliza.
Wameshamaliza. Basi kama wameshamaliza timu yetu watujulisha sasa wachezaji waliosajiliwa, angalau tuwaone hata kwa mazoezi ili tujue kwamba kweli timu yetu tuna timu au hatuna timu.
Lakini unaiona wapi Tabora msimu unaofuata katika ushindani?
Kama itajirudia ile ya mwaka jana, wasilete tu ubabaishaji tena. Lakini wakiendelea na ubabaishaji wao kama mwanzo, yatatutokea tena kama yaliyotokea kwa Azam.
Kwa maana mkafungo za kutosha.
Ndio maana yake.
Wanakuta nani vile hapa?
Mimi wananiita Majaliwa Maulidi.
Majaliwa Maulidi. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Ndio.
Ratiba imetoka ligi kuu.
Ndio.
Bila shaka ni mshabiki wa Yanga, lakini pia Tabora ikicheza hapa uwanjani unahudhuria na unaiona pia. Na upo hapa hapa mkoani Tabora, sio?
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Bana, mechi ya kwanza Tabora anacheza na Simba tarehe 18 katika uwanja wa KMC Complex. Unazungumziaje ratiba na mechi ya kwanza ya Tabora United na kile hasa ambacho kimekuwa kinaendelea? Pre-season ni kama vile imepita mrama kwa Tabora United, lakini pia hata usajili umekuwa ndo ule wa kujificha ficha sana. Dakika za jioni ndo nakuja kusikia bwana kuna huyu na huyu na huyu. Unazungumziaje ratiba na mechi ya kwanza na kuwa ngumu sana kwa upande wa Tabora United?
Cha kwanza nachoweza kusema kwamba Tabora United ni timu ambayo ina uhitaji wa ushindani, lakini management yake haieleweki mpaka muda huu. Yaani sababu ya kusema management haieleweki mpaka sasa hivi, usajili wao bado uko kimya. Hiyo hapo sasa inajenga tafsira gani? Mwisho wa siku yani unajikuta kwamba tunaanza yani ligi inaanza, tunachezeshwa wachezaji wasiozidi 7 mpaka 8 uwanjani, yani kama msimu ambao uliopita. Sijui mnanielewa? Hii yote sababu ya kwamba taarifa za usajili bado hazijafika kafu. Sawa? Ili ziweze kufika taarifa kafu na mfunguliwe huku, inabidi iwe wiki moja kabla. Sawa, eh? Lakini mpaka saizi bado taarifa zinatoka nusu nusu. Msemaji wetu Christina Mwagala akiojiwa anasema kwamba timu ipo kambini. RPC akiojiwa anasema kwamba timu haipo kambini, madeni bado ndo kwanza yani wanaanza kulipa nusu nusu. Kwa hiyo ni taarifa kamili bado haijatoka. Kwa hiyo hata kama hivi yani kusema kwamba sijui mchezaji fulani, sijui mchezaji fulani yuko hapa, haya yote ni maneno kwa sababu hatujawaona. Sawa. Huwezi kuzungumzia kitu ambacho haujakiona mwenyewe yani kwa macho yako. Yaani mimi hapa siwezi eti kuhadisiwa jambo afu na wewe eti nije eti kukuhadisia jambo ambalo mimi sina uhakika nalo. Siwezi kulitangaza kuliweka bayana. Umeona bana? Kwa hiyo kikosi chetu kinafilishwa kutokana na management yake ni mbovu. Yaani management ni mbovu mpaka sasa hivi. Yaani haiko serious kuhitaji mchezo aina wote ule.
Unazungumza ratiba imetoka leo na Tabora United game ya kwanza tarehe 18 dhidi ya Simba. Kwa jinsi ambavyo mwenendo ulivyo wa Tabora, maandalizi jinsi ambavyo alivyokuwa, vipi bwana, unaionaje?
Unajua kitu kimoja mimi naweza kusema nikashindwa kukwambia ukweli. Timu yetu ya Tabora kwanza mpaka saizi iko kwenye uficho mkubwa sana, kama alivyofanya Simba, alienda kujificha kule, hata friend match hazioneshwi na Tabora United iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa nashindwa kukwambia ukweli, Tabora United na Simba itatokaje hiyo mechi? Sijaiona timu yangu inachezaje, wachezaji waliosajiliwa sijawafahamu. Kwa hiyo siwezi kusema wakoje. Lakini ningekuwa nimeona ningewaambia, kwa sababu Simba bado si timu moja chovu sana hiyo. Nani Tabora United ingekuwa imetulia vizuri, Simba pale wakienda sana wanatoa draw. Tabora United sio nyuki, nyuki unajua story ya nyuki. Nyuki kimshika tu atakugonga nde. Nyuki hana mapenzi na mtu. Nyuki hanaga mapenzi na mtu.
Na kwa jinsi ambavyo maandalizi yalivyo, pengine unaionaje Tabora msimu unaofuata katika ushindani?
Sasa bado yani wametuficha hawa viongozi wa Tabora. Hata tukisema maandalizi ndio maandalizi gani? Siyajui hata limoja. Mimi ni mpenzi wa Tabora United vibaya kindakindaki.
Nimefunga safari wakati unaiokoa kubaki ligi Super League, niliingia mpaka Musoma. Na tukaja hapa. Umenielewa eh? Lakini sasa mpaka timu yetu imebaki, hatuelewi sasa hivi inaendaje. Hatujui wachezaji waliosajiliwa wako kambi wako wapi. Yaani hatujui chochote mpaka dakika hii. Na mimi kila siku nafuatilia michezo. Ukimuuliza yule mama anakuambiaje, habari zetu sisi tunaenda nazo taratibu, tutazitoa baadaye. Sasa tunashinda kwenda nitakujibuje hapa kama timu yangu nzuri au sio nzuri.
Hatari.
Lakini ingekuwa naifahamu, hawa jirani yangu hawa wangepita na maji. Si unaona mwaka jana walipigwa goli wakalikataa. Simba alipigwa na Tabora United. Simba ya laini ile basi tu.
Upo Tabora, lakini Tabora unaifuatilia?
Tabora naifuatilia, Tabora naifuatilia japo na wenyewe mambo yao wanaanza kutuficha ficha. Maki hata pre-season yenyewe imekuwa ya kuungaunga. Yani hatuwaelewi, lakini wanatakiwa waweke nani, waweke pesa, wakubali watu wadhamini, watu waweke pesa, timu ifanye vizuri. Kweli Tabora tunaipenda.
Sasa ratiba imetoka, game ya kwanza tarehe 18 ni Tabora dhidi ya Simba. Kwa jinsi ambavyo mwenendo wa timu ya Tabora kutoka hapa mkoani Tabora unavyoona maandalizi hayo ambayo wewe yajui, kuna kitu gani ambacho kinakupa zaidi kuelekea msimu unaofuata na katika game ya kwanza dhidi ya Simba?
Tabora kwa nani, kwa Simba, Tabora aende akajitahidi kupunguza idadi ya magoli, lakini sifikiri kwamba Tabora anaweza kumfunga Simba. Yaani unajua, yani hata tukiongea soka, kikosi alichosajili Simba hakiwezi kikawa sawa na Tabora. Tabora aende akacheze mpira, apunguze idadi ya magoli. Tabora yeye asibezi na hawa Simba na Yanga na Azam. Hao watu aachane nao, yeye aangalie wa saizi yake hawa wadogo. Maki akiangalia Simba, Yanga na Azam, wale unakutana nao kwa msimu mara ngapi? Unacheza nao mechi sita. Mechi sita haziwezi zikakubakiza kwenye ligi. Hawa wengine waliobaki ni wengi kuliko Simba, Yanga na Azam. Kwa hawa yeye acheze nao kawaida tu, wala hata asiwapigie hesabu ya kupata point. Yeye ampigie hesabu Kagera, ampigie Mashujaa, ampigie nani, hao ndo watakaombakiza kwenye ligi, kwa sababu hao ndo saizi yao. Sio atumie nguvu kubwa kama mwaka jana. Mwaka jana akatumia nguvu kubwa sana kucheza na Azam hapa Tabora, akatoa naye sare. Sawa. Akaja akafungwa na JKT hapa Tabora. Sasa umefanya nini sasa? Unamkomalia Azam mkubwa, haya unakuja unamlegezea nani? Anakuja anakufunga. Kwanza alikuja akatufunga Geita hapa hapa. Akaja huyo JKT akaja akatufunga hapa hapa. Kwa wakudili nao ni wale wa saizi yetu. Hawa Simba, Yanga na Azam tuwaache, washatuzidi. Tabora tuangalie wa saizi zetu. Akija Namungo kwa naye, akija huyu nani JKT kwa naye. Wale ndio wakutubakiza kwenye ligi.
Na mwenendo wa Tabora unauonaje hasa katika mambo yao jinsi ambavyo wanajiendesha mambo yao msimu huu hapa pre-season kama vile imekuwa butu sana. Wachezaji mpaka sasa hivi yani ni tetesi tu bana, Makambo, sijui Zaz Moloko na wengine ambao wanatajwa pia wakina Yakuba Sonyi. Unaonaje hiyo hali pia na msimu unaofuata namna ambavyo mambo yatakavyokuwa?
Tabora jamani, yani wanatakiwa wafanye kitu kimoja, waweke userious. Huu mpira unahitaji userious. Waweke management ya kueleweka, uwepo uongozi wa maana. Mashujaa kaja juzi, Mashujaa sasa hivi na Mashujaa Day. Hapa Tabora na wao wangeweka hiyo Tabora Day, wakaita nani watu, tukaenda uwanjani tukaona usajili wa kikosi chetu. Sasa hata kikosi jamani, hata hatujui. Tunasikia tu Yakuba, mara tunasikia sijui tunamsikia Makambo, hatujamuona hata kumuona. Haya, saa hizi mimi ukiniuliza Tabora United wanafanyia mazoezi wapi? Sijui. Siku ile wamekuja hapa wanaenda pre-season, kwa sababu mimi niko home stand ndio maana niliwaona. Walikuja wanaenda pre-season. Wewe fikiria timu inaenda pre-season, timu ya ligi kuu inakuja kupanda basi la abiria. Unasemaje? Hiyo ni pre-season au ni utoto? Kizawa.
Bana, shukrani sana brother bana.
Haya haya.
Bana, ni maoni ya wadau wanamboka Manyema, wengine mashabiki wa Simba, wengine Yanga, lakini kwa sababu wako Tabora ni wadau pia wa klabu ya Tabora wanaunga na wanazungumza kile hasa ambacho kinahusiana na klabu ya Tabora United. Tarehe 18 mchezo wa kwanza Tabora United anakwenda kucheza na Simba. We kama mshabiki wa Tabora United, dondosha maoni yako hapa kuhusiana na kile hasa ambacho nikitazama kwa klabu yako ya Tabora na mchezo wenyewe wa kwanza dhidi ya Simba, una utazama vipi na utakuwa wa aina gani? Bana, mimi naitwa Kimwaga Shaaban, hii ni Uyui Digital. Ciao.